Hisi Tanzania ina mwenzi Kanumba vile ambavyo anastahili kulingana na legacy ambayo aliiacha kwa wewe mwenyewe?
Yeah. Unajua Kanumba alichokuwa anakifanya ni kazi ya sanaa kwa namna ambayo yeye aliweza kufanya kazi ya sanaa. Kwa hiyo watu wanachokifanya sasa hivi, watu wanafanya sana kazi ya sanaa sasa hivi. Yeah. Na watu hawajai kuacha, lakini sasa hivi naona mkazo umekuwa mwingi, competition imekuwa nyingi, hasa kwenye upande wa tamthilia ambayo ndo wengi wameangazia jicho huko, na ndo hata mimi pia nipo huko kwa sasa, kutokana ndo soko lipo huko. Kwa hiyo wanachokifanya ni wanafanya kazi ya sanaa vile inavyotakiwa kufanyika. Kwa hiyo ni sawa.
Okay.
Yeah.
Naweza nikaelezea kwa hii ikawa personal. Kwa mimi ambaye nakujua, Patrick unafanya sana ibada.
Yeah.
Unaswali. Unaona? Na hii naweza nikasema kwamba kuna time hata naweza nikaamka asubuhi nikaangalia status yako saa 10 una swali.
Yeah.
Je, unatofautisha vipi maisha ya sanaa na Mungu? Kwa sababu kujibrand kuna mambo mengi ambayo unayaface.
Yeah.
Tunajua kwamba Kanumba ndiye mtu ambaye alikushika mkono, sawa? Naweza kusema kupitia mama, kupitia mama yako Janja ile ambaye pia ni msanii. Na hii story ushaielezea sana. Lakini nataka leo niambie, wakati umesikia jamaa amekufa, ulipata stress kiasi gani? Kwanza ukiangalia ni mtu ambaye alikushika mkono, lakini na pili kuhusiana na sanaa yako, ukuhisi kwamba ndo itakuwa mwisho wa lile ambalo alilianzisha, umeona? Na pia ulipokea swala?
Nilipokea kiukubwa kubwa, lakini ilikuwa ngumu sana kwa mimi mwanzo taarifa zilizonifikia. Na kuhusu ndoto, kama sikuwaza sana kuhusu ndoto, ila niliwaza sana sitaigiza tena. Yaani kwamba nilikuwa sina tena hamu ya kuigiza, kwa sababu mimi mara ya kwanza kwa umri wangu mdogo nilikuwa sifanyi kama kazi, nilikuwa nafanya kama kitu ninachokipenda.
Hamu ya kuigiza. Unapenda, okay.
Yeah. Kwa hiyo baada ya mtu ambaye nilikuwa naamini ndo nguzo yangu sanaa, na ndio alikuwa nguzo yangu, kuona kama hivyo amefariki, ilikuwa tu sitaigiza tena, siigizi tena, nitaigiza na nani sasa? Simuoni mtu anakuigiza naye. By the time, lakini kusema kwamba si ndoto nini, sikuwa na akili ya kufikiria kuhusu ndoto, sijui nini.
Okay. Sawa. Unajihisi kwa sasa wewe ndio umebebeshwa ule msalaba ambao umeuacha Kanumba? Na kama umebebeshwa huu msalaba unaenzi vipi maisha yake na pia kazi yake kufikia pale ambapo Tanzania maybe wanapahitaji? Kwa sababu nachoamini ni kitu kimoja, kuna kipindi ulisifu, sawa, na jamaa alipokufa macho yote akageukia kwako kwamba kuna kijana alimwacha. Huu msalaba umebeba vipi?
Huo sini keji mimi binafsi sioni kama nimebebeshwa msalaba au nikajibebesha sio msalaba. Unajua sanaa pia ina mipaka yake. Yeah, sanaa huwezi ukawa unafanya sanaa kila sanaa ni kazi. Kwa mimi ninapokuwa Othman sipo tena kwenye sanaa, ila napokuwa Patrick au napokuwa Jemo pale niko ndani ya sanaa. Kwa hiyo kuna muda natoka nje ya sanaa kwa sasa mimi.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ndipo ninapoweza kutofautisha, kwa sababu kama sipo kazini manake nipo kama mimi Othman nafanya mambo yangu ya kila siku ambayo mtu yote anafanya. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo muda wangu wa ibada, mambo yangu mengine unabaki pale pale.
Okay. Sawa. Unahusishwa sana kutoka kimapenzi na watu wengi maarufu. Hapa naweza nikasema alianza Jennifer, akaja Gigy Money, na sasa hivi ni Bianca Flavour. Hii inakupa changamoto gani? Mimi nitaongelea katika swala zima la wazazi, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ni kijana ambaye still unaishi nyumbani na wazazi hivi. Inakupa changamoto gani kwa vitu kama hivi vinavyotokea na kusambaa?
Changamoto hamna. Changamoto hamna kwa sababu unajua mzazi anamjua mtoto wake. Unajua mzazi anamjua mtoto wake. Kwa hiyo kuna vitu vingine mzazi anaweza akavisikia lakini akajua kabisa au akaamini.
Ndio.
Akaamini huyu si mwanangu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo kama hizi story Stories zinatokeaga na of course sometimes unaulizwa
Mm. Mm.
hivi hivi kweli au yeah.
Mm.
Lakini unasema sio kweli.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kama mzazi mwenye kuelewa anajua hii kweli au sio kweli.
No, okay.
Kwa hiyo kwa wazazi hamna changamoto kabisa.
Mm. Je, ushawahi kuipata changamoto gani mpaka ukasema bwana ukatamani kwa kuachana na sanaa katika maisha yako haya?
Na mimi bado kiukweli sija kukutana na changamoto ambayo ilinifanya sanaa niache.
Bado hujawahi kuface? Mm.
Hamna, kwa sababu unajua kwenye sanaa kuna pesa kwa
Okay. Au katika skendo zote hizi ambazo zimetokea, ipi sana ambayo ilikukata mpaka ukasema kweli huyu mimi huyu?
yeah. Ah, hizi hazija kunikata.
Mm. Mm.
Hizi hazija kunikata kwa sababu ni kawaida ukiwa karibu na mtu watu kujaji vitu vingine tofauti.
Okay. Kujaji hivyo. Sawa.
Kuna za chini chini tu ndo waga mpaka unasikia unaona.
Zinakuwa zinakukata.
Unaona.
Okay. Yule Beka Flavour mshawahi kuonana tangu hizi issue zitokee?
Hamna.
Hamjawahi kuonana, labda hajawahi kukutafuta.
Tujajai
Hajawahi kukutafuta. Okay. Ushawahi kukosa deal kwa sababu ya wivu wa mtu tu yeye mwenyewe, afu ukajua?
wivu.
Yeah, yani wivu tu na wivu wake au chuki maybe.
Sasa yeah. Nishawahi.
Ilikuwaje?
Nishawahi.
Eh.
Sasa sikumbuki vizuri lakini nishawahi kwa sababu ilikuwa ni kazi ambayo nimeambiwa kuna kazi kwenye hiyo kazi, lakini ni kazi ya mtu fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule mtu alipelekewa jina. Yaani kwenye kwa hiyo nikaja nikapewa hizo bana jamaa.
Kasema mpango wewe. Okay, ulitakiwa uwepo hapa.
Yeah.
Ni kazi ambayo ishatoka sasa hivi.
Hiyo kazi ya muda kidogo. Muda kidogo.
Ilikuwa ni movie au tangazo?
Ilikuwa si movie, si tangazo, si short film, sikumbuki vizuri lakini ilikuwa ni kazi ya sanaa.
Okay. Sawa. Wewe ni kijana ambaye una muonekano mzuri sana. Umeona? Na kwanza mimi ni shabiki yako. Umeona bwana. Na uko katika tasnia sasa hivi. Tuongelee kwanza kuhusu muonekano wako.
Yeah.
Ushawahi kupata nao changamoto gani?
Changamoto
Tukiachilia mbali faida, kwa sababu najua katika tasnia unayofanya wewe muonekano una faida.
yeah.
Ipi changamoto ambayo ishawahi kuface?
Changamoto ishawahi kuniface, nishawahi kupataga kazi.
Mm.
Mboje? Nishawahi kupataga kazi na cast kwenye watu kufanya casting pale, yani mtu akaona akaniona mimi, umeona, lakini sasa mwenye si ni producer si director alipopewa jina akasema sawa, umbo sawa, lakini ana sura ya kitoto sana.
Eh. Mm. Mm. Yeah. Mm. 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 Ehe.
Ana sura ya kitoto sana.
Alafu
Kwa hiyo yani hapana, kwenye hii hatua hatofiti, ila umbo yani sawa, ila sura sasa ya kitoto sana.
Hatua ya kitoto. Huwaga zikukati hizo, wewe unaridhika nao?
Yeah. Mimi sipo, jicho langu lipo sana huko.
Mm.
Yeah,
Kwa sababu hiyo ndo naweza nikasema ni foundation ya nyinyi sanaa yenu kufika pale maybe mnapohitaji
yeah.
kusimamia, kwa sababu naamini kuna wawakilishi wale maybe hata wanapofikisha vitu vyenu kwa serikali, maybe ndo wanapata hizo nafasi kuonana na viongozi wa serikali mara kwa mara kufikisha vile ambayo mnahitaji. Je, unahisi yani uongozi wao unaridhika nao?
Sijui kufuatilia uongozi wao.
Una muda nao?
Ah, so sina muda nao.
Eh.
Ila uongozi wao sijui kufuatilia vitu ambavyo wanavifanya nishakuviona.
Mm.
Yeah, nishakuviona na wanajitahidi kiukweli.
Na unaridhika navyo?
Yeah, wanajitahidi kwa nafasi yao, wanafanya. Si ndio wanaita mikutano nini, wanazungumza na serikali mpaka hapa tulipofika.
Mm.
Wamejitahidi sana, kazi yao ni nzuri na ina manufaa. Inawezekana sio kwa manufaa kwangu mimi, ila kwa manufaa kwa msanii mwingine.
Mm.
Ndio maana nasema kwa nafasi yao na uwezo wao wamefanya sana.
Siku hiyo ungepata nafasi ya kuongea na rais, uitetee sanaa yako, ungemwambia abadilishe kitu gani au afanye nini? Au ungemuomba kitu gani?
Kubadilisha rais, sio swali gumu. Na vingi.
Mm. Taja hata vitatu.
Sasa kwenye kuchagua kipi cha kuzungumza ndio shida, lakini
Mm.
tunahitaji watu wa kuinvest kwenye sanaa kwanza.
Mm.
Sasa sijui kama mimi kwa akili yangu ya hapa ndo nimefikiria ni vitu au nisha kufikiria, tunahitaji watu wa kuinvest kwenye sanaa.
Sanaa ina miaya mingi sana, mingi sana. Yani na jinsi utakavyo invest mara nyingi ndio jinsi utakavyopata, kama sijakosea. Kwa hiyo tunahitaji watu wa kuinvest kwenye sanaa. Unajua watu ambao watainvest kwenye sanaa, maana yake wataitoa sanaa hapa ilipo kufika.
Ndio.
Tutafanya kazi kwa ubora, tutafanya kazi kwa viwango, tutafanya kazi kwa ile standard. Unajua inabidi tuende na speed ya dunia inavyoenda. Yeah. Ukiangalia baadhi ya movie zetu ambazo zipo kwenye TV station, unajiuliza hii movie mpya au ya mwaka 2010?
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo bado kuna ule ubora wa kazi hamna, lakini ni kwenye swala tu la investment.
Bado mdogo. Yeah.
Kwa mtu amekosa labda hela ya kutosha kufikia ile quality ya kazi bora au vipi. Kwa hiyo ni watu kwanza kuinvest au wakiwepo na wasimamizi wazuri, lakini pia tunahitaji darasa ya kulikuwa kuna zile shule za sanaa nini nini, zile ni muhimu sana, zile ni muhimu sana kwa sababu tunaingia na mentality wengi ya kuwa tu masuperstar au ya kufahamika, lakini hatujui sanaa inatudai kitu gani bado.
Yeah.
Kwa zile shule kama zimefungwa, mimi sijui sana kama zimefungwa zifunguliwe, kama walimu watafutwe wawekwe na tupewe elimu, yani pia tutengenezewe, yani tujifunze, kwa sababu ukiangalia kwa mfano sometimes sio tu ubora wako wewe wa kuigiza, sometimes ni CV yako wewe ndio inayofanya wewe upate kazi hata huko nje, ndio waga iko hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inabidi tuwe na elimu kwanza ya sanaa. Sisi wengi watutafutia watu au watu kama watu wapo, basi uwekezaji huko unapowekwa ndio kwenye kuwekeza, ndio huko kwenye kuwekeza.
Okay. Na wewe una ndoto za kuvuka boda, si ndio? Hebu tu share kidogo na shabiki yako. Nafikiri utatumia strategies gani uvuke na kwenda kule ambapo unapohitaji?
Strategies siwezi kuziweka wazi, siwezi kumpa mtu madini kama wewe unataka kuvuka boda hivi. Yeah. Kwa hiyo ni kitu nahisi msanii yoyote ambaye anatamani kufanya hivyo.
Zilishakutokea maybe deal za nje ya Tanzania,
Sio kutokea Kenya.
Kenya, ikaishia
Yeah, sio kutokea Kenya. Ubaya sasa ni ratiba yangu ya shule ilikuwa ngumu.
kipindi
Kama mbili sio kutokea Kenya tukafanya demo. Na uzuri bwana wanalipa vizuri sana.
Okay.
Yeah, wanalipa vizuri sana pia. Hata sasa hivi tunalipa vizuri lakini kule napo sawa yani. Kwa hiyo nilifanya moja demo na moja ilikuwa kazi. Kusoma hadi mkataba nini nini nini, na kutuma na baadhi ya yani script nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vyote tulivyopokea tukiwa tuna imani kwamba ratiba ya shule inaweza kaa, lakini yeah.
Okay. Othman hawezi kucheza karakta gani katika uigizaji ambayo ukija bwana wewe utakuhitaji, lakini ucheze hivi na hivi?
Hakuna karakta ambayo bado nimesema siwezi. Inabidi tu nijue kitu gani mimi na deliver kwa watu. Nikishajua hichi kitu na deliver ni sawa kwa jamii.
Yaani sio kwamba huwezi kuigiza, yaani ninachosemea ni kwamba yaani utaikataa pia, yaani sito hii hapana, siichezi.
Yaani nitaikataa sitaki. Bado hamna.
Zote fresh.
Bado hamna. Ndio na mimi naangalia sana message. Message gani kwanza unaituma kwa watu. Kwa kama message ina manufaa kwa generation ya sasa na ya baadaye, nafanya.
Okay.
Yeah.
Okay, basi kwa kumalizia tu nikupe nafasi ya kuongea na mashabiki wako.
Yeah. Nashukuru sana kwa support na tuendelee kusapotiana, na sio mimi tu, na wasanii wengine wote wanaofanya kazi sana. Tunapokosea mnaturekebisha kwa njia ambayo ni sahihi au vibaya, sisi tunakosea, na pia upendo ndio kila kitu na tutafika. Kwa hiyo ni mtuamini tu, safari yetu bado ndio, yani bado ndefu. Najitahidi kwa nafasi yetu, kwa nafasi zetu tufike huko. Yeah.
Okay, yes. Hii hapa ilikuwa ni chemba ya Lokoma na Othman Jaidi au Patrick Kanumba. Tumepiga story ambazo umezisikia. Kuna madini mengi ambayo watu waga wanamchukulia miosho bisho fulani, lakini na madini kama ulivyosikia ambao ameyatoa hapa siku ya leo kwenye chemba ya Lokoma. Mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ni Lokoma TV. Usisahau tulikuwa na behind the camera, tulikuwa na Omar Jadu Bigi, umeona bwana, na Kandosa, bila kumsahau Laila, ambao wote ndio wamefanikisha mchongo huu hapa mpaka unauona sasa hii hapa hivi. Mimi naitwa Skylar Mlaki, hii chemba ya Lokoma kupitia Lokoma TV. Until next time, madini mengi ambayo